Au hatujapita?
Mpite mwenda.
Nafasi ya pili.
Ah, sawa, nikafikiri mpite kwenda kuchukua ubingwa. Wanasema siku hizi nyie mnahama tu kombe.
Si tunam.
Mnatoka kombe la kuchukua kombe lenyewe, mnahamia kwenye kombe la mfungaji bora. Mnahamia kwenye mshindi wa pili.
Mimi nakwambia Yanga wanajeuri hao wewe. Kila kosa, yani kila kona wanaongea wao tu. Acha waongee.
Wanastahili hawastahili?
Hawana stahili, si wana timu nzuri. Sasa nikisema hivyo watu wa Simba wananichukia. Wananiona mimi mamluki.
Wanakolea mamluki.
Na leo nimevaa jezi yangu mwenyewe, wananiona mimi mamluki. Mwenye haki yake mwambie, wewe ukimwona mwanaume mwenzio ana mke mzuri msifie, mwambie
Oh, hilo tatizo, mtapigana.
msifie kimoyoni, usiseme bana da bwana mwanangu poa, una kitu cha maana. Kweli anakunja ngumi. Anakufuata kama nyati kamkurupusha simba. Ushaona nyati anamkurupusha simba?
Ndio.
Oh, anakufuata. Ila wewe kimoyoni unajua bwana kidume chenzangu hiki kimechukua chuma.
Kimechukua chuma. Ndio.
Kwa hiyo Yanga lazima tuwasifie, wana vyombo kila idara wamekamilika. Ukija kwenye golikipa wana Msheli.
Ukiachana na Diarra.
Ukiachana na Diarra kumfunga ufanye kazi. Ukija kwenye mabeki wanabaka Koplo.
Hivi kwa nini yule Diarra alivyokuwa mfupi, kwa nini watu wasione juu?
Kaka yule anasafiri kila kona. Akia Mungu yule alimweza Kibu tu mwezi wa Ramadhani. Yule alimweza Kibu. Yaani na Kibu ile pale ndio si ndio alipopata na jina la mkandaji.
Walimpa wenyewe Yanga.
Walimpa wenyewe.
Kwa sababu kabla ya mechi Ally Kamwe alikuwa anasema mashabiki wa Yanga waje wamejiandika, kama unaitwa Saidi jiandike Saidi Mkandaji. Kabla hujafika uwanjani.
Maneno yake hayo mtoto hayo. Na mimi ndo nakwambia mtoto maneno yake atakuja kumtokea puani yule. Iko siku twende kazi, lakini ukweli nimekupa.
Kazi.
Atakuja mwenzie yuko wapi?
Nani?
Manara yuko wapi? Sasa hivi anachungulia tu kwenye kona yule karudi. Na usifute hii Manara ione. Kwa sababu Manara ndio anamtia upuuzi yule, si ndio anamuiga maneno yake?
Yaani Ally Kamwe anamwiga Manara.
Hata huyo usemaji anaupata wapi?
Hivi.
Usemaji wa kukaa kwenye TV?
Ah, mimi na huyu Manara huyu hapa Ally Kamwe Manara, Ally Kamwe Manara unachukua nani?
Mimi namchukua nani?
Nani?
Manara.
Kwa nini?
Mzee mwenzangu.
Mzee, kwa sababu ya uzee.
Mtu mzima mwenzangu, anatakiwa anaongea maneno ya maana. Hata ulishamuona Manara kavaa suruali za kushokishoki.
Za kishokishoki.
Za kushokishoki, sijui zile za kuchanika chanika za cutting sijui mnaita.
Mbona kwa Manara fresh tu?
Hajavaa, mimi sijawahi kumuona.
Basi wewe hujawahi kumshtukia.
Labda mtaani. Uwanjani amekuja amevaa.
Kwa hiyo unapenda ile suti nini?
Yani unaonekana nadhifu. Kwani hapa mimi unaniona hapa mtu akitokea najua mimi.
Jezi gani ilikuwa inampendeza Manara? Nyekundu au kijani?
Bwana, kusema ule kweli ilikuwa inampendeza nyekundu Manara. Haki ya Mungu, kuna neno moja lile alikuwa anajiita yeye Bugatti.
Unataka timu Bugatti. Bonge moja la gari lina gharama kweli.
Bugatti ye Bugatti. Ndio alikuwa anajiita yeye.
Sogea sasa hapa mzee Saidi.
Alikuwa anajiita Bugatti. Ilitoka picha moja kwenye gari hizi kwenye hizi daladala. Sasa hivi imefutika. Alikuwa kapendeza na jezi nyekundu. Acha. Mimi Manara nilikuwa na, yani katika wasemaji wa kwanza Manara, wa pili Mohamed Ahmed.
Ahmed Ally.
Mwisho full stop. Manara alikuwa akiamua kukutimbua na kutimbua kweli. Akiamua kukusaga na kusaga kweli. Akiamua kukupa na kupa makavu. Na alikuwa anawagea Yanga makavu. Makavu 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 makavu. Alikuwa anawaambia nyinyi, angalia maneno hayo. Na tulikuwa tuna mimi sikumshtukia yule. Alikuwa Manara muuni. Manara alikuwa anawaambiaje Yanga? Nyinyi mnatembea tu. Wenzenu wanasajili hawa. Manara ile kauli mimi ilinishtua, kama Manara anawashtua Yanga. Kumbe bwana na kianga Yanga Manara mimi kwa sijui.
Kwa kumbe alikuwa anawaambia.
Alikuwa anawaambia zipo hizo klipu. Nyinyi mnatembea tu.
Endeleeni kuzurura tu.
Nyinyi endeleeni kuzurura, wenzenu wanasajili. Mkishaingia kwenye ligi mkianza kukongotwa, msijaanza kusema oh Simba wanapendelewa, Simba wana nini. Sajilini nawaambieni ili kusudi tuje tukutane. Nikaona sasa mzee mwenzangu tena vipi, mbona anawashtua hawa adui? Adui zetu asiwashtue. Maana pale pale mimi nikaanza kumshtukia. Kaenda nikasikia kaenda upande wa pili nyumbani. Oh.
Imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo namwambia Ally Kamwe bwana mdogo, maneno yanaumbwa ndani ya kinywa cha mdomo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Aangalie sana maneno yake ya karaha. Ana maneno ya karaha.
Wewe unataka kupewa raha.
Ana maneno ya karaha Ally Kamwe.
Yeye haitumikii, unataka kupewa raha.
Na wao wanasema Ahmed Ally anawatesa vile vile.
Sawa. Anawatesa na nini Ahmed Ally wa watu?
Maneno yake.
Kwanza maneno yake anaongea maneno ya busara. Kasema iwe mvua, iwe jua, iwezekane isiwezekane, Simba lazima ashike nafasi ya pili.
Au utakuja kumlaumu baadaye msiposhika.
Hilo jambo jingine Chagamba. Kumlaumu Ahmed Ally Simba hawajashika nafasi ya pili, hilo ni jambo lingine. Lakini yeye amejizatiti kwa kwamba Simba ishike nafasi ya pili.
Pili.
Hata mimi namuunga mkono, lazima tuchukue nafasi ya pili.
Lazima Simba achukue nafasi ya pili. Mechi baada ya kucheza mechi ya Simba, Simba akicheza, Yanga akicheza na Azam akicheza. Tunakuja hapa. Wewe kuna mawili. Utakuwa unashangilia au utakuwa wamekudunga sindano nyingine.
Mimi kushangilia hata kama Simba akishika nafasi ya tatu, poa tu.
Sasa sindano za nini sasa?
Hii sindano naumwa pressure.
Ndio pressure ya Simba?
Bwana, yani mimi nakwambia timu itaniua hii.
Yeah.
Hii timu hii. Wewe siku ile mimi nimetaka kulia timu itaniua hii mimi. Na naipenda kutoka haiwezekani.
Na mimi.